Wale majamaa wengine mnawasikia ni watu wa matusi, ni watu wa fitina, ni watu wa ukabila, ni watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hawajui Kenya inaelekea wapi. Na mimi nawaulizeni, wale wasitupotezee wakati. Sisi tunasema kila kiongozi kutoka MCA mpaka rais apimwe na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Kila kiongozi apimwe na kazi yake. Ama namna gani watu wa Kwale? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kwale, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, gavana, senator, rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sura ama kwa kazi? Mnachagua kwa fitina ama kwa kazi? Mnachagua kwa mambo ya ukora ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nawaambia wale jamaa, tupatieni track record yenu, tupatieni maono yenu, ajenda yenu, sera yenu. Wachana na matusi, wachana na ukabila, wachana na chuki, wachana na kuwaita Wakenya majina. Tunataka kwenda mbele kama Wakenya. Si wale majamaa mnawajua? Ati mpango hawana, ajenda, sera, maono, hata akili. Wale watu ni bure sana bwana. Ni kweli ama si kweli? Kinango hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi. Tuendelee na kazi. Ndio hivyo. Na mimi nataka niwahakikishie wale jamaa tutawamalizia na breakfast asubuhi na mapema, kwa sababu hawana chochote kipya wanaweza kutuonyesha. Kwa hivyo asanteni sana, tuko pamoja, tuko pamoja. Hebu nione wala wanasema tutam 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 tutam. Ati watu wa Kinango mnasemaje? Ati Kinango mnasemaje? Ati na Kwale mnasemaje? Ati na Kwale mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Kwale, nione tutam ya watu wa... Basi wacha nichukue nafasi hii nimuite naibu wa rais, anaitwa Fireman Professor Maji, eh? Mnasema tushughulike na mambo ya maji. Bas, mradi wa maji ambao uko hapa tayari, mradi wa Mwache ambayo iko hapa tayari imefika 70%. Nilikuja hapa nikaanzisha mradi wa maji ambayo ilikuwa hapa, ilikuwa inaitwa Pemba Dam. Pemba Dam nilianzisha hapa, iko tayari. Mimi nataka nihakikishie watu wa hapa, najua tatizo kubwa mojawapo ni mambo ya maji, si ni kweli? Na huyu Gonzirai amenieleza, na waziri wangu tuko pamoja, na waziri wangu atakuja hapa saa ile tunapanga mambo ya dam ya Mwache, tutapanga na watu wa Kinango pia wakunywe hiyo maji, ndio tuhakikisha kwamba tunasonga mbele pamoja. Kwa hivyo wacha nimuite naibu wa rais atusalimie, alafu nitapatia hawa mawaziri wangu tusalimiane, ndio tuendelee. Kinango hoye! Wapi makofi ya naibu wa rais jameni?
Kinango hoye! Ruto ni fire si fire? Ruto ni tolwa si tolwa? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto jameni, salamu ya Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeongea kwa niaba yetu sisi sote, yangu ni kukushukuru kwa sababu ile ahadi ulitoa kwa wananchi wa Pwani, wewe umehakikisha kwamba umeshughulikia ahadi hizo na unaenda ukitekeleza moja kwa moja kuhakikisha kwamba ahadi zote ambazo uliahidi wa Pwani zimetekelezwa. Rais Ruto ni fire si fire?
Rais alisema akichaguliwa atarudisha operesheni ya poti ya Mombasa irudi kuja Mombasa, akafanya. Rais alisema akichaguliwa atahakikisha kwamba uchumi samawati umeweka pesa zaidi kwa wavuvi, na sasa hivi mnajua ile inaendelea, mambo ya Shimoni Fishport na mambo ya fish landing sites na mambo ya mashua ambazo Mheshimiwa Mvurya alikuwa ameanzisha na Mheshimiwa Joho anaendelea na hiyo kazi vizuri sana. Hawa viongozi wetu Mvurya na Joho waendelee kufanya kazi na rais. Mvurya aendelee kufanya kazi na Rais Ruto. Joho aendelee kufanya kazi na Rais Ruto. Achani aendelee kufanya kazi na Ruto. Ngozi Rai aendelee kufanya kazi na Ruto. Kwa hivyo mimi nakushukuru Rais kwa kuhakikisha kwamba ahadi ambazo umetoa, sana sana mambo ya uskwota, umesema ya kwamba unataka kutumalizia aibu na shida ya wananchi kuitwa maskwota katika nchi yao, na leo umeanzisha hiyo program, umetoa hati miliki 30,000 na unasema unataka tuhakikishe ya kwamba jamii zaidi ya 200,000 ambao ni maskwota wamepata hati miliki. Ndio tunasema Rais Ruto, kwa kuendelea kutimiza ahadi zako ni tu, ni tu, ni tu, ni fire si fire. Mheshimiwa Rais, nimemaliza, sijui kama
Mheshimiwa Salim Mvurya, panda hapo, sema jambo.
Kinango hoye! Kinango hoye! Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, sehemu hii ya Kwale County na Pwani umetufanyia historia. Tuko ndani na katikati ya maendeleo ya Kenya. Na jambo ambayo umefanya leo, mambo ya hati miliki ndio imekuwa ikitumiwa kisiasa na watu wengi wanaotutapeli kutafuta kura zetu. Asubuhi ya leo wewe umemaliza mambo ya uskota ndani ya Pwani. Na mbali na hayo, Mheshimiwa Rais, wewe ndiye ambaye ulitusukumia hii barabara ikaanza Samburu ikafika hapa Kinango ikawekwa lami wakati wewe ni naibu rais. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii nikiwa mimi niko katika baraza lako la mawaziri kukushukuru sana kwa kuhakikisha watu wa Kwale na watu wa Pwani wako ndani katika maamuzi ya serikali ya Kenya. Hizi ndizo sehemu ambazo zilikuwa zimebaguliwa, zimeachwa kimaendeleo, zimeachwa kisiasa. Mheshimiwa Rais, sisi hatuna sababu, hawa wananchi hawana sababu ya kuenda kutangatanga, kubahatisha na wapinzani, kwa sababu hakuna mpinzani ambaye ana mfano wowote ndani ya kaunti hii. Kuna mpinzani amefanya kazi hapa? Haya maneno yanazungumzwa na Kalonzo, ana mfano hapa? Gachagua ana mfano hapa? Matiang'i ana mfano hapa? Wako na mradi wowote wamefanya? Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Alafu hiyo timu ya wapinzani, hiyo sura ya Pwani iko kweli? Kuna mtu atachunga maslahi yenu? Hebu nione salamu ya William Ruto, tutam, aendelee asiendelee? Na Mheshimiwa Rais, mwisho pia naomba kukushukuru sana kwa mambo ya afya na vile wewe umeshirikiana na gavana wetu. Tunajua wakati ulipata wafadhili 10, wafadhili wa hospitali 10, ukaingiza Samburu Hospital ambayo iko katika kaunti hii, na ushirikiano wako na gavana, sisi tunajua mambo itaenda mbele. Wamama wanaweza wawezi? Mama wanaweza wawezi? Kwa sababu Mheshimiwa Rais, uliposhika mkono gavana wetu, Ndiyo tukawa na gavana wa kwanza mwanamke Muislamu akachaguliwa, na bado mnashirikiana kwa maendeleo. Mimi tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, serikali ya broad based is delivering, na kama tunaendelea kudeliver, tuendelee kushikana pamoja, tufanye kazi pamoja. Na hii pwani hatuna sababu ya wapinzani. They are not fighting our wars. Vita zetu sisi ni maendeleo, umaskini na mambo ya elimu, na wao hawana track record. Na kama mtu kana mfano chavu, kama mtu kana mfano chavu, Kalonzo chavu, Matiang'i chavu, Gachagua chavu, Kinango hoye! Ruto aendelee asiendelee? Nataka kumuita ndugu yangu ambaye tumeunganishwa na broad based. Hapo zamani Joho alikuwa na kundi yake na mimi na kundi yangu. Sasa Mheshimiwa Ruto ametuunganisha, tunafanya kazi pamoja. Karibu sana Waziri Hassan Joho, uje uhutubie wananchi.
Kinango oye! Kinango oye! Kinango mambo! Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Yes. Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa na machache sana, lakini nataka nianzie pale ndugu yangu Salim Mvurya amewachia, na niseme namna hii. Hii Kinango, hii Kwale haijazaliwa leo, haijaanza leo. Ni kweli si kweli? Na niseme Riggy G, Kalonzo, Matiang'i, hao wote hawajazaliwa leo, hawajaanza leo. Ni kweli si kweli? Niwaulize leo, mumeuliza mambo ya maji, ni kweli si kweli? Mumeuliza mambo ya masipitali, mambo ya mabarabara, mambo ya masoko, mambo ya mashule. Katika miaka miwili Riggy G alivyokuwa naibu wa rais alikuja hapa, alijenga shule hapa, alileta maji hapa, alileta hospitali hapa. Aende asiende, azame asizame. And nataka niendelee pale ndugu yangu Mvurya alivyoachia, niwakumbushe wana Kwale, wana Kinango, vita vya Kalonzo, vita vya Riggy G sio vita vyetu. Umeelewa hiyo? Wao walikuwa nafasi zao wakachoma wenyewe, wakaharibu wenyewe. Sisi watu wa jimbo la Pwani hatuwezi kamwe kupigania vita vya watu wengine. Vita vyetu sisi ni vya mashamba, vita vya soko, vita vya hospitali, vita vya shule, vita vya maji, na haviwezekani kamwe kuwa ni vita vya Riggy G. Riggy G aende asiende? Alikuja hapa kujaribu kututusi. Leo ana bahati, mimi niko na heshima, bosi wangu yuko hapa, lakini angekipata ule. Ana bahati sana, bosi yuko hapa, ni kweli si kweli? Lakini hatujue sisi ni wabaya. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Namna hiyo. Mheshimiwa Rais, lengine nikimalizia na la muhimu sana. Eneo la Kinango, eneo la Kwale, eneo la Pwani kwa jumla walikuwa marafiki wa karibu wa Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Na tuko na sababu zetu za msingi kwa nini tulikuwa karibu na Raila Amolo Odinga. Number one, alikuwa rafiki yetu, alikuwa akitupenda na alikuwa akituenzi, sivyo? Number two, alikuwa ametuahidi kusimama na sisi katika mambo ya dhulma za kihistoria. Ni kweli si kweli? Mnakumbuka hiyo? Baba alikuwa akisema atapigana na mambo ya dhulma za kihistoria. Umeanza hiyo safari leo boss. Your Excellency, for the first time tangu uhuru wetu hatujawahi kulala kama tutakavyolala leo. Umenunua mashamba ya mabwenyenye kwa niaba ya maskwota, watu ambaye walikuwa wanaona leo ama kesho watahamishwa. Kwa hakikisho yako na commitment yako na urafiki wako na udugu wako katika watu wa Pwani, tumeona mwangaza. Mwangaza huko hakuna, mwangaza huko hakuna. Na kuunganisha kwako sisi, mimi unajua, na huyu ndugu yangu Mvurya tulikuwa kwa picha haziendi, lakini sasa picha zaenda mbaya, zaenda nini mbaya.
Pale pale Mvurya yuko na mimi niko. Kuanzia leo mpaka siku za usoni, na Amason Kingi pia yuko hapo ndani. Kwa hivyo mujue hii jimbo la Pwani tutaifinya kuifinya. Umesikia hiyo? Tutaifinya. Na Mheshimiwa Fatuma Achani ni tolwa si tolwa? Ni tolwa si tolwa? Achani ni noma si noma? Ni mbaya si mbaya? Tuendelee naye tusiendelee naye? Mimi nirudi nifanye kazi hapa, nitembee na Achani, tuchangie vijana na kina mama na wazee na kina baba. Sasa niambie, ni Kinango inasemaje? Kinango inasemaje? Kinango inasemaje? Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa nataka nichukue nafasi hii nimlete rafiki yangu na ndugu yangu ambaye ni noma, mtu mfupi, mambo yake marefu, Amason Jeffa Kingi aje aseme na sisi.
Kinango hoye! Mheshimiwa Rais, mapenzi na upendo ulonao kwa pwani na wakazi wa pwani sio siri tena. Umekuja ziara nyingi sana hapa pwani, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Na ziara zote ulizokuja hapa pwani, hukuja hapa kama mtalii, umekuja hapa kwa minajili ya maendeleo. Kiwa si barabara ni maji, kiwa si maji ni stima, kiwa si stima ni mambo mengine ya kimaendeleo. Mheshimiwa Rais, sisi kama wapwani tunasema asante sana. Tumezoea wale marais waliotangulia ambao walikuwa wanakuja pwani kuvuka mwaka peke yake, wanakuja State House, tunaitwa pale, tunaimba lele mama na Happy New Year, tarehe 2 wanaabiri ndege wanarudi Nairobi. Hakuna maendeleo yoyote ya maana. Lakini wewe kila ziara yako umebeba pakacha la maendeleo. Mwenyezi Mungu akuweke. Wakazi wa Kinango, nataka niwaulize hivi. Waswahili wanasema kwamba nyege nyege ni kukunyegeza na usininyegeze. Kuna nyege hapo? Kinango, Mheshimiwa Ruto ametunyegeza kutosha. Si maji, si barabara, si stima, si mashule. Kilichobaki fadhila turegeshe. Tutamnyegeza, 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 tutamnyegeza. Ndio maana tusema Ruto, Ruto, Ruto. Asanteni sana. Basi namwalika waziri wa Kawi, Minister for Energy, Mheshimiwa Expert Opiyo Wandayi, karibu.
Aya, Kinango oye! Kwale oye! Mimi Mheshimiwa Rais, vile ushatoa amri kwetu kama wizara ya kwamba mambo ya nguvu ya umeme wakati tunaitekeleza nchi ya Kenya, Kwale isibaki nyuma. Mimi natoa hakikisho mbele yako Mheshimiwa Rais ya kwamba mimi na wizara ya Kawi tutaendelea kufanya kazi pamoja na Gavana Achani na huyu Mheshimiwa Gonzi Rai ili tukamilishe hizi miradi kwa wakati unaofaa. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, mimi pamoja na wale ambao walikuwa wafuasi wa Baba Raila Amolo Odinga halisi, tumeamua ya kwamba tunatembea na wewe hii safari mpaka dakika ya mwisho, na ikifika mwaka ujao wakati wa kura, tunakupigia kura sisi sote ili upate wa mwaka wa pili uendelee kutekeleza maendeleo katika nchi ya Kenya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Wapi nduru ya Mama Fatuma Achani, gavana wetu?
Kinango hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi sitokuwa na speech ndefu kwa sababu speech tayari umeifanya kwa vitendo. Leo hii kama Wakwale, yale ambayo yanafanyika Kenya nyingine yanafanyika ndani ya Kinango, ndani ya Kwale. Yani we are no longer marginalized.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa hilo. Nafikiri kitu ambacho kimebaki, Mheshimiwa Rais, tulikulilia kuhusu barabara hii ya Kinango Kwale na inaendelea. Mheshimiwa Rais, ile yenye imebaki sasa hivi ni barabara kutoka Mwangulu Kinango Mariakani. Mheshimiwa Rais, barabara nyingine ambayo itatufungua sisi watu wa Kinango ni barabara kutoka Mazeras kuja Kinango. Mheshimiwa Rais, ikimalizika hiyo sisi tutakuwa kama Wakenya wengine. Ndivyo ama sivyo? Mtolwa sitolwa? Wapi tutamia Daktari William Samoei Ruto? Wapi tutamia Mama Gavana Fatuma Achani? Mheshimiwa Rais, shukran sana kwa kutupatia mawaziri. Tunaye Mheshimiwa Mvurya, tunaye Mheshimiwa Joho, tunaye Mheshimiwa Kingi ambaye ni spika. Mheshimiwa Rais, umeendelea kutuweka ndani ya Kenya na sisi tunajifeel at home. Asante sana.
Wacha tumuite mzee Ronzi Rai, nasikia anaitwa Long Term.
Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, naibu wako Mheshimiwa Kindiki, itifaki yote ikizingatiwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nataka niende mbio Mheshimiwa Rais, lakini nataka nianze hapa. Sisi watu wa Kinango, nataka nichukue nafasi hii kukushukuru binafsi kwa sababu katika serikali yako hapa uwaziri tulikuwa tumepeza wakati wa marehemu Robert Matano, ndio waziri wa mwisho hapa 79. Baada ya kuingia we mamlakani, leo tuko na Waziri Mvurya ambaye ni kitovu chetu hapa. Tunakushukuru kwa hilo. Ninakushukuru pia kwa sababu ni mambo mengi ambayo umeyafanya hapa Pwani, lakini lile jambo la muhimu ambalo hatuwezi kulisahau, historia umeiandika hii leo, na tukumbuke tu kwamba hata tuondoke duniani, tulikuwa tumeambiwa sisi watu wa Pwani hatutapata hati za miliki mpaka Yesu atakapokuja. Sasa leo twauliza ulimwengu, Yesu amekuja? Yesu asakuja? Lakini Ruto ameleta titles kabla Yesu hajakuja. Je, twamfuata hatumfuati? Twamfuata hatumfuati? Mheshimiwa Rais, hili ni jambo la kihistoria ambalo umelifanya, kwa sababu yale yaliyokuwa yakisemekana kwamba hayawezekani, leo umeyaonyesha njia. Umeanza hatua na tuna imani kwamba tutatembea. Hii sehemu ya Kinango ni kubwa sana, kwa sababu hapa tuko na 4000 square kilometer. Huu mji ama Kinango ni kubwa, na ilivyo kubwa, Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe kitu kimoja, na wale mlioko karibu naomba mnisikize. Kumenyesha mvua kwa sababu ya rutuba yako na baraka zako. Kwa kipindi cha kwanza chako hapa tuliishi miaka 5, hatukupata chembe ya mvua kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Lakini baada ya kuingia kwako tumepata mvua ambayo ni ya ajabu, na kwa mara ya kwanza tumepata chakula ambacho hakijaonekana kutoka ulimwengu uumbwe. Lakini sasa la kustaajabisha, ndovu, kama vile nilivyokuambia nilipokuwa kule Mackinnon Road, ndovu wanaenda kutumaliza. Manake hiki chakula kama kitamalizika, sisi tutaendelea kuwa watu wa kuombaomba. Na hili swala, Mheshimiwa Rais, ulipata suluhisho la tatizo la mashamba, umeleta suluhisho la tatizo la umeme, umeambiwa maswala ya barabara, lakini hili la ndovu, na bwana PS Omolo yuko hapa. Wakati ule ulikuwa umemwagiza akutane na waziri wa wale wanyama. Naomba hili swala leo tukilala tupate hakikisho, manake hivi ninavyozungumza wamekesha kwa naibu gavana wale ndovu, amekesha macho mpaka asubuhi, hawajali kiongozi wale. Sasa wakifika kiwango hicho, leo naomba tu kwa vyovyote vile zipatikane pesa za kuweza kutuwekea ua ile sehemu iliyoko kule, ili na sisi tukapate kuwa na usingizi na imani ya kuweza kula chakula tukijua kwamba tuko serikalini. Mheshimiwa Rais, katika mji huu na ule ukame wake, naona kwamba tatizo la maji unaenda kulimaliza kwa sababu ya Mwache, na tulikuwa tumeomba kwamba maji ya Mwache yakipatikana, Tuhakikishiwe kwamba yatakwavyo kwenda Mombasa, lakini watu wa Kinango, watu wa Kwale wapate maji sambamba na watu wengine wale. Swala ambalo ninaenda kulimalizia, Mheshimiwa Rais, mvua hii iliponyesha iligusa baadhi ya shule, na hasa nikiangalia shule ya Mazola hapa, shule ya Maili Kubwa kule, na shule moja ya Chigutu ambayo ni notorious, lakini nimekuambia kwamba naibu rais yeye alichukua jukumu akasema kwamba kufa kupona Chigutu nitairegesha hali vile ilivyo. Zile mbili zilizobaki, Mheshimiwa Rais, kama tutapata maarifa tuweze kuweka lile paa. Ninakuomba na nikimalizia na kuuliza tu Mheshimiwa Rais, hawa watu walioko hapa wakisikia sauti kwamba barabara ya kutoka Mwangulu kuja Kinango, soko kubwa letu sisi liko Mwangulu, na likutoka Mwangulu linakuja hapa Kinango. Hii leo ilikuwa ni siku ya chete, chete ni siku ya soko. Hapa mahali huwa panabadilika, na kuomba usafiri wetu umekuwa ni duni. Kwa hivyo nakuomba kwamba kama tuna ile barabara tukahakikishiwe ikifika hapa ikamaliza kule Mariakani, sisi tutakuwa hatuna maneno na wewe. Haya maswala ya uchaguzi yanazungumzwa kwamba kuna upinzani, kuna upinzani, lakini sisi watuambia wewe kwamba kuna mtu anaitwa Gachagua. Hatungemjua Gachagua ni wewe Mheshimiwa Rais. Sasa wema wako ndio unatumiza sisi. Kwa sababu uliona Gachagua ni mtu kamweka kuwa mtu. Angalia vile ambapo ametufikisha. Ni kama ambaye anataka watu wote wafe yeye apate kuwa kiongozi. Ni mtu yule. Sasa hapo ulipofika wewe, na kuomba kitu kimoja tu. Nipe nafasi. Wewe sema malizana na Gachagua, utasikia habari yake. Maana usituone hivi na ufupi wetu na udogo wetu, lakini ukisema malizaneni na yeye, tutamalizana na yeye. Maana kutoka sisi miaka 60 hatujamuona Gachagua hapa, twamsikia kwa redio mara akitajwa na wewe kwamba ni naibu wangu, lakini sasa ametufikisha hapa. Yaani halali asipotaja William Ruto, sisi William Ruto ni mtoto wetu. Kwa hivyo kama ni kufa tutakufa naye yule, na usituulize tumefanya nini, wewe tuachie tu sisi, maana mambo yako ya kuweza kufanya na tukajua kwamba tutamalizana naye. Sisi tumeishi katika serikali na tuna msemo mmoja wa Kiduruma kwamba alalaye na mkongo ndiye amanye misoho ni gago sigago, alalaye na mkongo ndiye amanye tuani. Sasa kama mimi nimefanya kazi na Kalonzo simjui faida yake, nimefanya kazi na Matiang'i simjui faida yake, nilikuwa for the people na Matiang'i mimi simjui faida yake, Maraga simjui faida yake. Leo sisi tuogopa mtu kama wewe ambaye sheria ilikuwa imeshindikana ya ardhi kwamba haiwezekani title kutoka hivi hivi, lakini ukasema zitakuwa hivi hivi. Sheria ya Kenya itabadilishwa, lakini watu wa pwani wapate title ili wapate kuwa kama binadamu wengine. Leo tuanza kusoma hali tofauti. Mheshimiwa Rais, tushikilie mkono. Sisi hapa tuna kura 98,000 mbali na zile zilizoandikishwa juzi. Kwa hivyo wewe kaa ukikaa ukijua kwamba anza kuhesabu hizo kabla hujarudi kule Rift Valley. Anza na hizi kwanza, maana hapa niko na wodi 7 na hizi zote zitafanya kazi ya kuhakikisha kwamba Ruto ameingia kitini. Nisizungumze zaidi kwa sababu naona kwamba mikejeli imekuwa mingi huko chini, ili nisije nikaambiwa kwamba napoteza, lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Rais utaliona 2027. Mungu natubariki sote.
Asante. Kinango hoye! Kinango hoye! Mheshimiwa Ruto, mimi kama seneta wako, mimi kama seneta wa Broad-Based hapa Kwale na hawa wananchi watukufu wa Kinango, sisi tunafurahia kazi yako Mheshimiwa Ruto. Kazi yako Ruto wewe ni safi. Kazi yako Ruto wewe imenyooka. Ama mnasemaje Kinango? Ni Ruto si Ruto? Ruto apewe asipewe? Ruto aende asiendelee? Basi Mheshimiwa Ruto, sisi asante sana kwa kazi yako hii, na nataka nikwambie wale wengine wakiuza ukabila, sisi hapa Kwale tunauza umoja. Wakiuza siasa, sisi hapa Kwale tunauza maendeleo.